Ita
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Benaya Kapinga. Wakati huo Mheshimiwa Ritta Kabati na Mheshimiwa Bakari Senga wanajiandaa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ya kuchangia ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wenzangu kutoa pongezi nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita kwa namna inavyofanya kazi. Lakini sio kwa kufanya kazi tu, lakini kwa namna inavyosikiliza kero, lakini inavyosikiliza hoja za wananchi kupitia sisi wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hivi karibuni tu yamefanyika mambo mengi na mabadiliko makubwa na serikali ya awamu ya sita ilipoenda kusikiliza hoja za waheshimiwa wabunge. Naipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Lakini kipekee nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna anavyofanya kazi. Karibuni tu tulikuwa na mgogoro mkubwa kule Ngorongoro, lakini kwa utulivu mkubwa swala hili limeshughulikiwa. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini hapo hapo tuwe wa kweli. Waheshimiwa wabunge, naomba tuwe wa kweli na wawazi kabisa. Swala hili la mfumuko wa bei, wamezungumza wenzangu hapa, ni kweli kabisa tuna vita ya Ukraine na Urusi ambayo hadi leo ina siku 36. Lakini swala hili la mfumuko wa bei halikuanza siku hizo. Amesema hapa Injinia Ezra, mwaka jana mwezi wa 12 vitu vilianza kupanda bei, na malalamiko yalianzia kwenye mbolea, yakafika kwenye vifaa hivi vya ujenzi, yamefika mafuta ya kupikia. Vita hamna. Vita imeanza Februari hapa. Sasa si kweli tukajivika kwenye swala hili la mafuta na vita ya Ukraine. Hapa pana jambo serikali inapasa kufanya kitu. Sio tu kukimbilia kwamba sasa mafuta yamepanda basi na vitu vitaenda kupanda. Mimi nasema si sahihi. Kama tunakumbuka vizuri, Waziri Dr. Ashatu aliwahi kusema hapa, tumeunda tume inapitia huko itakuja na taarifa. Hivi wenzangu, ile taarifa mliipata? Kwa hiyo si lazima twende vizuri, tukubaliane vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina jambo la kufanya hapa.
Taarifa mwenyekiti.
Pamoja na vita hii, pamoja na vita ina jambo la kufanya.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa wapi?
Au mawaziri wana nafasi zao za kujibu.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba serikali ina fursa ya kujibu, lakini ni vizuri majibu ambayo wananchi wangetamani kuyapata muda ule ule yatolewe muda ule ule. Jambo la kwanza ambalo ningependa na wabunge wote pamoja na wananchi waelewe, hakuna mtu serikalini aliyesema jambo lililosababisha bei za bidhaa kupanda ni vita peke yake. Hakuna mtu aliyesema hivyo. Kuna mtiririko wa vitu zaidi ya kimoja ambao umesababisha bei za bidhaa ziweze kupanda. Jambo la kwanza ambalo lilitangulia kabla ya yote ilikuwa ni COVID. Na madhara ya COVID kiuchumi sio ya siku ile ile jamani. Hiki ni kitu cha kawaida. Yaani usipozalisha leo utakula ulichozalisha jana, ila siku ambapo unatakiwa ule kile ambacho ulizalisha jana, kwa kuwa jana hukuzalisha ndio hakitakuwepo. Yaani madhara ya COVID yasingetokea mwaka 2019. Madhara ya COVID, lockdown ya 2019 inatokea 2020, 2021. Hivyo ndivyo uchumi unavyokuwa. Hata sisi hapa, mtu asipolima mwaka jana hapati njaa mwaka jana ule ambao hakulima. Anapata njaa mwaka ambao unafuatia, kwa sababu ndo unapotakiwa kuvuna. Kwa maana hiyo, madhara ya bei kupanda sio tu vita peke yake, yamerundikana kuanzia COVID. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwetu sisi hapa Tanzania, wengine wanasema sasa mbona imetokea vita kule, mbona na alizeti mafuta yake yamepanda bei. Tukumbuke mwaka jana wabunge, angalieni Hansard zetu hapa. Mwaka jana mikoa yote haikupata mvua katika kipindi ambacho kinatakiwa kiwe. Ili wala sio vita, ni ukame. Mikoa yote kote mnakotokea mvua hazikuanza kama ambavyo zinatakiwa kuanza.
Asante.
Lakini la tatu sasa ndo imekuja hiyo ya vita.
Baada ya vita kuwa imeshakuja, imepandisha vitu vingine vyote kwa sababu ya masuala ya mafuta, lakini hata ile demand tu, demand imekuwa kubwa katika maeneo mengine yote yale. Baada ya demand kuwa imeshakuwa kubwa, ndio inasababisha, baada ya demand kuwa imeshakuwa kubwa, inasababisha demand pressure ya bidhaa zingine zote. Hiyo inakuwa spiral, yani inaongezeka, inajifuel. Na hata sasa hapa tunapoongea hivi tulipo hapa,
Asante sana kwa ufafanuzi Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Benaya Kapinga, endelea kuchangia.
ndio maana tunachukua hatua kidogo kidogo ambazo zinasaidia
Hapana. Nimekuita Mheshimiwa Benaya Kapinga, endelea kuchangia.
ili tuweze kuendelea na uzalishaji.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba sasa uketi. Mheshimiwa Kapinga, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nashukuru kwa maelezo mazuri ya serikali, na mimi sikatai, lakini nasema tuna jambo la kufanya zaidi ya tulivyofanya sasa hivi. Na kama nilivyosema, mwezi Januari serikali ilisema kuna tume imeundwa inafuatilia hayo malalamiko ya bei ya bidhaa kupanda. Sasa nilikuwa na hoji hapa, ile taarifa ilipatikana na ilifanyiwa kazi ipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilindie muda wangu kwa sababu dakika kadhaa zimeenda. Pale jimboni kwangu kuna shida. Nimempongeza hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kafanya kazi nzuri Ngorongoro, na serikali imejipanga vizuri. Wananchi sasa kwa utaratibu mzuri kabisa wanahamishwa au watahamishwa kutoka Ngorongoro kuja maeneo mengine yaliyopangwa. Pale jimboni kuna mradi wa panda miti kibiashara. Mradi huu ni mzuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mradi huu utekelezaji wake niliusema hapa mwaka jana na naendelea kuusema leo. Mradi huu ulipotekelezwa ni maeneo ya wananchi, ni maeneo ya wakulima. Wakulima wale walikuwa wanamiliki maeneo yale kihalali kabisa kwa miaka yote ya nchi hii. Lakini bahati mbaya sana imefika sehemu sasa umeanzishwa mradi ukawapuuza wale wananchi. Wananchi wale wamebaguliwa, hawana chao, wamekalishwa tu. Hawana wanalo katika maeneo, hawana haki tena. Hivi sasa hivi kuna risasi zinapigwa pale, hivi sasa hivi kuna mapanga yanapigwa pale, wananchi wale hawana haki. Mwenyekiti, niliomba unilindie muda, sijui hiyo ni kengele ngapi.
Nimekuongeza dakika moja, malizia hoja yako.
Nashukuru sana. Kwa hiyo naiomba serikali kama ilivyofanya Ngorongoro, naiomba serikali vivyo hivyo iende pale jimboni eneo la Ndika ikafanye suluhisho hili, kwa sababu maeneo yale ni haki ya wakulima wale. Wamepanda miti sawa, sijui ni ya nani, haieleweki, kwa sababu kila mtu anasema mara ya kijiji, mara ya mtu fulani, mara ya TFS, hakuna anayejulikana. Namshukuru sana mkuu wa wilaya ameunda tume na sasa hivi wanaendelea na mchakato, lakini bahati mbaya sana kasi yake kidogo si ile ya kutoa majibu haraka. La pili, mwenyekiti, swala la madiwani. Madiwani hawa wana kazi nyingi sana pale wanapokuwa katika maeneo yale, lakini malipo yao hasa kwenye eneo la posho za kujikimu, uko waraka wa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2019 unaosema fedha za kujikimu atapewa diwani anayelazimika kulala. Sina hakika sisi wabunge waraka ule na sisi unaweza ukafanya kazi, sina hakika. Lakini kama sivyo, kwa nini kwa madiwani kuwe na waraka unaosema fedha ya kujikimu apewe yule anayelazimika kulala, na wakati maeneo ya vijijini ulazima wa kulala upo tu? Mtu anaweza kaja sasa hivi kwenye kikao kikaisha saa 10, saa 10, hakuna usafiri wa kurudi kwenye eneo lake, lazima atalala. Lakini tafsiri ya wale wanao tafsiri ule waraka wanasema posho ya kujikimu atalipwa yule diwani anayelazimika kulala. Mwenyekiti, waraka huu ni wa kibaguzi. Kama kwa upande wetu sisi hautumiki, ningependekeza serikali ifute waraka huu kwa sababu unawabagua wote. Sisi ni viongozi wa kisiasa, madiwani ni wanasiasa, na sisi wabunge wanasiasa na viongozi wengine. Kama hautumiki hapa, kwa maana ya kwamba kwa sababu kuna wabunge wanaolazimika hata wasilale, lakini kama hautumiki hapa, basi na hata kwa madiwani waraka huu ufutwe, madiwani wale walipwe posho zao za kijikimu kama wanavyolipwa wengine wanaolazimika kulala.
Asante, asante.
Nakushukuru sana mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Ninamuita.